Habari yako bwana, mimi nimekuja hapa nataka kuonana na daktari, nataka niongee naye private, maana na mambo yangu mwenyewe nataka kuongea naye. Sasa naweza kunionyeshea ama kuniambia niende chumba gani ili nimwende kumuona daktari, maana na mambo yangu mwenyewe.
Oh, haina shida basi, sawa sawa. Sasa wewe nenda pale moja kwa moja kule, alafu utaingia chumba cha kwanza kimeandikwa daktari namba 1, ndo hapo hapo gonga. Nafikiri hakuna mtu, nenda kaangalia.
Bana dokta, mie nimekuja bana, nina shida bana kidogo bana. Nadhani shida yenyewe sio kubwa sana, ni kidogo tu bana. Bana mie ni kuna chuma nimelipata bana, nimempata mtoto mzuri kweli kweli yani. Sasa yule mtoto anataka eti mpaka tuje tukupime. Sasa na mie kupima naona jao, maana mie sio sawa. Kwa hiyo bana, mimi nataka ufanye kitu kimoja bwana. Kama vipi yule mtoto akija sasa, yale majibu yale utamwambia mimi okay, yani sijaathirika, umenielewa? Yani niko vizuri kabisa. Sasa wewe mimi nataka ufanye kitu kimoja, mimi nitakugaia hela chekwa chekwa. Kwa hiyo akija tu wewe unasema huyu bwana yuko mzima hana shida. Lakini mimi lile goma nataka niende kidogo nikalijisafishie, maana lilikuwa linanilia hela yangu kweli kweli. Kwa hiyo amesema lazima tuje hapa tuje kupima ndo ili twende tuwe salama. Sasa na mie sio salama. Sasa nataka wewe ufanye kitu hiki bana, mimi nitakupoza ujue bana. Oh, chacha. Chao bana, hakuna shida yoyote bana, wewe hakuna shida bana. Nini kinachotakiwa kwamba mpunga weke mkubwa wa ukweli. Chawa chawa. Chacha, mimi nitakupa namba wewe unitumie kwenye laini yangu chawa. Hiyo laini ukituma tu jaingia mpunga moja kwa moja hapa jao. Unajua hapa kuna makamera na nini yataniona jinsi ninapochukua rushwa. Chacha sio nzuri sana. Chacha wewe cha kufanya chacha, wewe unakuja lini chacha? Unakuja leo au kesho ili nijue kabisa nikae mimi mwenyewe, maana leo kesho ujue choo cha yangu. Kama vipi jitahidi sana uje leo leo. Uje naye leo leo, mimi nakusubiria hapa. Uje naye ili upate niende hiyo ripoti facha facha, kati nyie mkiwa nje mimi naandaa ripoti ya ukweli. Mambo yanaisha kama hivyo. Umesikia chawa? Sikia daktari, hii siri yetu Siri yetu mimi na wewe, sije tena ukaitoa nje kwa watu wengine sasa. Sasa ukitoa nje utakuwa umenizalilisha mie ujue. Basi sawa, ngoja nisipoteze muda hapa, ngoja nikamchukue ile toto bwana, muda wenyewe unaenda bure hapa. Daktari, ndo kama hivyo tulivyoongea, nilivyokuambia kwamba na mpenzi wangu ndo huyo bwana. Huyo ndo mpenzi wangu nampenda kweli, anaitwa Mwajuma Chogo huyo. Kwa hiyo sasa huyo nataka nimuoe baadaye huyo. Nataka tuone tufunge ndoa mimi na yeye kwa sababu tunapendana ndo hivyo. Nikasema bana wewe ngoja tuje kwenye hospitali nzuri kama yenu hii. Kwa hiyo ndo hivyo daktari bana, tupime haraka haraka twende zetu si. Oh, Mungu wangu chacha. Chacha we Mwajuma Chogo we, mbona unatuchanganya chana? Huyu naye ni mpenzi wako. Huyu ni mpenzi wako pia. Mwajuma Chogo mbona kwa kama hivyo bana chacha wewe, mimi nakupenda kweli, nimekununulia vitu vingi chana. Wewe unaniambia una mtu, kumbe una mtu na mpenzi mwingine. Yani Mwajuma Chogo mimi nakugharamia wewe. Nimekujengea ile nyumba kwa sababu uliniambia una mimba yangu chawa, nikakujengea nyumba chawa, nikakufanyia kila kitu unachotaka. Kumbe huyu ni mpenzi wako huyu. Yaani huyu mpenzi wako kabisa huyu. Sikiliza nikwambie kwanza, huyu nikwambie, huyu mwenye choo mzima huyu amekuja hapa lengo lake chanya akuharibie. Mimi mwenyewe ndio nimetengeneza naye mipango hapa kwamba anipe hela basi, mimi sikujua kama ni wewe. Kumbe wewe ni Mwajuma Chogo. Hapana, wewe ni mpenzi wangu, haiwezekaniki. Wewe haiwezekaniki hata kidogo. Haiwezekaniki nakwambia, apime mtu hapa wewe, apime mtu hata kidogo.
Unanijua mie au unataka kunishobokea? Au kwa sababu bebi wangu kaniita Mwajuma Chogo basi unataka kujifanya unanijua, unataka kushobokea dundo? Koma koma tena, koma tena, usinifatefate, mwangalie kwanza. Mkuu, jana tulivyokwenda kule Tandale, tulikwenda na afande Kongolo kukamata gongo bandani pale, lakini afande Kongolo tulimwambia atangulie nazo hizo gongo. Alivyokuja nazo sijui alienda nazo wapi. Wakati tunakuja huko sasa tunaangalia vidhibiti hatuvioni. Nikamuuliza afande Kibicho akasema amemwachia afande Kongolo. Kwa hiyo sasa sijaelewa mpaka sasa hivi watuhumiwa wapo, lakini kidhibiti hakuna.
Subiri, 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 hii ishakuwa tabu sasa. Sasa huyu afande Kongola anaumiza kichwa kweli yani. Hebu muite, mwambie mkuu anamuita. Hivi wewe unajua unafanya kazi inakuwa ngumu sana. Sasa wewe Umeenda mwakamata watumiwa na wenzako, lakini vikwapi vidhibiti? Vikwapi hizo gongo ambazo wenzako walikuachia ili iwe kama kidhibiti? Sasa ueleweki, vidhibiti unakaa navyo, watumiwa mwakamate. Sasa kazi gani? Unawashtaki kwa jambo gani sasa? Si uwatoe yote tu, hakuna tabu yoyote ya kuwaweka humu ndani. Vikwapi vidhibiti bwana? Watu wamepata shida kwa kamata watumiwa, wewe unaondoka navyo. Vikwapi? Tuambie umepeka wapi?
Ah, mkuu bwana, sikiza, unajua nini nikwambie kitu kimoja. Mimi wakati watu wanaenda kukamata wale watuhumiwa wale wauza gongo, mimi nikasemaje, nitulie nikayubayuba kwanza ili niwavizie wale wanaokimbia kimbia, kuna wale wanaokimbia kwa nyuma. Mimi nikazunguka kwa nyuma hivi kama steriki hivi katika yale mapicha mapicha yale. Basi nikamwona mama mmoja ametoropoka nikamkamata. Nilipomkamata akaanza kulialia, akaniambia gongo ziko pale pembeni pale. Mimi ikabidi nichukue, nilipochukua nikaambia wenzangu, jamani, mali ni hapa nimeipata. Nilipomwambia nimeipata, akaniambia nipeleka kituoni. Nikamwambia sawa, haina shida. Ikabidi mimi nikafikiria, akasema kituoni nikipeleka itakuwa tabu, sije mtuhumiwa akawa na kibiriti akachoma moto ukaulipuka wote, unajua gonge nalipua. Nikasema nichukue nipeleke geto. Sasa bila kila saa kisikia kiu nakuwa nakunywa, kisikia kiu nakunywa, mpaka sasa hivi nimemaliza zote bila kitu. Nitakulipa bwana, nitakulipa tu, haina shida yoyote. Hapo wale watuhumiwa wale achana nao, we mimi nitakulipa tu bwana, hakuna shida. Mbona vitu vidogo tu, walake pale nimekunywa kama lita 10, nakulipa tu 10,000 sijui.